Hapa kwanza, last time venye kulijaa, tulikuwa na hiyo cases za cholera mingi, so unapata tuko nao ma CHVs wenye wako mtaa. Ukiona mtu ameharisha zaidi, maana kuna ile kuharisha pengine ya tumbo kuuma, lakini kuna hii ya cholera. Sasa wengi watu waliathirika na hiyo cholera, lakini tunashukuru au ma CHV na Ministry of Health walituitikia haraka, tukarescue watu wakapelekwa Mbagathi. Sasa hii inakuja, tunamwomba Mungu na tumeweka vitu zetu za maana kando, yaani we are prepared, kwa sababu hatuwezi sema ati tukiambiwa tuhame hakuna mahali tunaweza enda saa hii, maana manyumba huko ni expensive. Hii yenye tunaishi hapa ndo at least. Wengi tena sana sana huku ukiangalia ni mabachelor, masingle mothers. So tumejipanga, tumeweka vitu zetu za maana kando, na pia tumesema ikikuja saa hii hakuna ile unajua kitambo ilikuwa ikiingia tunang'ang'ana kusomba maji saa hiyo immediately. Sasa saa hii ni kufunga mlango tukimbie, alafu ikiisha ndo tutarudi manyumbani asubuhi.
Maji yanachanganyikana.
Unapata sana sana wengine ni watoto wadogo pia chini ya miaka 5 wanaumia na hii ugonjwa wa pneumonia, maana ile maji ikijaa kwa nyumba the whole night ni baridi, na unapata saa ingine kuna wale wenye maji ikiingia hawana mahali pa kutokea. Kitambo tulikuwa tunavunja mabati kwa mbele unakimbia, lakini saa hii unapata manyumba zingine zimetengenezwa permanent, hakuna mahali pa kukimbilia na lazima utatembea kwa ile maji, pengine inafika mpaka hapa. So unapata kama kuna mtoto kwa ile nyumba, yaani mahali safe tunaekanga watoto sana sana ni kwa kabati, kama una kabati, ama tunapandisha meza juu ya kitanda. Wajua ukishatoa kitanda ile godoro unaweka meza juu, umekaa usiku mzima kama mzazi umeshikilia watoto wako hivyo hapo kwa meza. Sasa unaona ile baridi ya ile nyumba ni baridi, na plus na ile maji mengi kwa nyumba, yule mtoto anaathirika na pneumonia, wengine malaria, ni ugonjwa mingi.
Kuhusiana na hii mvua tunasikia inakuja El Nino, ni kweli si ni waathiriwa mara mingi. Kama last time tuliathirika, haikuwa El Nino vile, lakini kuna mvua inatokanga pande ya juu hivi kutoka like Ngong juu, na ilikuwa 2021 na ilituathiri sana.
Mimi ni CHP na wakati niko hapa kwa hii kijiji huwa ninahakikisha ya kwamba watu wote wako katika hali mzuri. Anza mambo ya afya tunailenga sana, na wakati wa mvua floods sana sana inakuwa ni changamoto hapa kwetu. Kwa hivyo wakati huo huwa tunapata magonjwa kama diarrhea, cholera, na ni juhudi zetu kufanya hii kazi. Kwa ajili gani? Wakati mtu ameathirika pale kwa community, ni wewe ushughulike na kusikue na mtu ajui afanye nini baada magonjwa imepatikana. Kwa hivyo mimi kama CHP ni lazima nihakikishe ile maji wanatumia ni maji imetibiwa. Kwa sababu gani? Wakati wanaenda kuchota maji, unapata maji iko contaminated kwa sababu mifereji yetu imepita kwa mitaro ile mitaro ya taka. Kwa hivyo sasa lazima tuhakikishe kila mmoja ako na haki ya kutibu maji ndio magonjwa yasiendelee. Unapata hata wakati mafuriko imekuwa, ni lazima tuhakikishe watu wetu hawajaenda na maji. Tunahakikisha ya kwamba tumewatafutia kwenye wanafaa kukaa, safe places, kama msikiti, kwa shule, community halls na pia makanisani. So ni our duties that tunahakikisha ya kwamba watu wetu wako katika hali mzuri, hata ingawa manyumba zile tunakaa ni 10 by 10, huwezi kuchukua familia uiongeze na ile familia yako, lakini huwa tunahakikisha zile facilities tuko nazo zinatusaidia wakati huo.